La kwanza siwezi kuwazungumzia Chadema kwa sababu siwezi kujua wao wamepanga nini kule ndani kwao, lakini niseme kwamba maandamano yana sura mbili. Sura ya kwanza ni wao, hoja yao ni kwamba wanataka kupeleka kwa wananchi vitu ambavyo wanaviona ni changamoto ambavyo havijafanyiwa kazi, lakini wanavizungumza kwa wananchi katikati mwa uongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wanataka watu waelewe, lakini kuelewa kule kuna hatua mbalimbali mahususi ziko zinafanyika. Kwa hiyo wao wenyewe kama ni kuandamana, wamepewa haki, ni haki yao kikatiba waandamane, si sawa? Lakini kwa upande wetu sisi ni kazi, tunaenda kwa watu tunawafanyia kazi, ile kazi ndio tutakayokwenda kuiweka pale mbele ili wao waone kama ndio njia mojawapo ya kutuchagua sisi. Lakini la pili ambalo ningelipenda kulizungumza ni kwamba maandamano ya tarehe 15 hapa Mwanza hayakufanikiwa. Hayakufanikiwa kwa sababu kubwa mbili ama tatu. Sababu ya kwanza, chama cha Chadema wameingiza watu kutoka mikoa tofauti kutaka kuonyesha umma wa nchi nzima kwamba hawa watu wanaoandamana ni wana Mwanza. Lakini nataka nikuhakikishie walioandamana ni watu wachache wa Mwanza. Wengi sana ni imported personnel waliotoka kwenye mikoa jirani kuja kufanyaje, kuchagiza hayo maandamano. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ilitumika, ni mbinu ya uongo, sio ya kweli.
Nyinyi mlijuaje?
Sisi ni serikali. Sisi ni serikali, sisi ni chama. Kwa hiyo tunajua kila kitu, hakuna kitu chochote ambacho hatukijui Mwanza hii.
Kwa nataka kusema kwamba watu walinunuliwa.
Exactly. Watu walitoka kwenye mikoa tofauti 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 tofauti, wameingizwa hapo kwenye maandamano na tuna ushahidi wa kutosha.
Hata kama walinunuliwa, lakini lengo si ilikuwa kwamba wafikishe ujumbe. Kinachozungumziwa ni kupanda kwa gharama ya maisha, na kubwa zaidi walichokuwa nakigusia Mwanza, Mwanza tuna changamoto ya maji, tuna changamoto ya umeme. Je, uone kwamba pengine hii ile ilikuwa ni sababu tosha hata kama kuna watu wengine wali nani?
Yaani ninachokisema ni kwamba wao walisema maandamano yetu tunayafanyia Mwanza, si ndio? Maana yake participant wa tukio lile kwa asilimia kubwa watakuwa wana Mwanza, si ndio? Na kabla ya siku ya maandamano yalitangazwa kwamba jamani, sisi kinachotupeleka kwenye maandamano ni 1, 2, 3. Kwa hiyo tulitegemea asilimia kubwa ya watu ambao wanakwenda kwenye maandamano yale wawe wana Mwanza, lakini kwa uchunguzi wetu sio wana Mwanza, wametoka mikoa jirani, wamekuja wameingia kwenye maandamano.
Kwa hiyo nadhani wana Mwanza walikataa kushiriki maandamano kwa sababu si kweli kwamba kuna changamoto, ama hawakushiriki kwa sababu hawaikubali Chadema.
Changamoto zipo, lakini wanaona jitihada zinazofanywa na serikali kutatua changamoto hizi.
Kwa hiyo hawaikubali Chadema.
Hawaikubali Chadema Mwanza. La pili, changamoto ambazo wao walizisema kwamba ndio sababu za maandamano ziko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mfano, nitatoa mifano miwili itasaidia. Mfano wa kwanza, ishu yao ilikuwa ni bei ya sukari imepanda, na katika mazingira kama hayo, jana, siku ya jana, Mheshimiwa Waziri Bashe wakati anajibu maswali ya wahariri pale Ikulu amesema hivi, serikali ita import sukari tani 300,000, na mpaka jana kwa maelezo yake ni kwamba tani 25,000 zinaletwa na kuja kufikia wiki moja inayofuata huko mbele zitakuwa tani 31,000. Kwa hiyo zikiingia kwa wananchi na wananchi wakapata sukari, bei ita stabilize na mambo yataenda. Kwa hiyo ajenda hiyo ya mambo ya sukari itakuwa imekoma. La pili, Mheshimiwa Tundu Lissu yeye alizungumzia kuhusu habari ya nini? Ya sheria za uchaguzi, sheria za vyama vya siasa, katiba mpya. Mimi nitazungumzia kaeneo kadogo tu.
Ka sheria za uchaguzi na sheria za vyama vya siasa. Tunapozungumza hivi, bunge liko linaendelea. Ndani ya vitu ambavyo vinazungumzwa pale ni hizo kero ambazo anazisema yeye, na katika majadiliano yaliyokuwepo kati ya serikali na wao, mojawapo ya vitu ambavyo walivipozi kule ni hilo kwamba tunataka yawepo mabadiliko. Wakaleta maoni yao, sawa. Zaidi ya nusu ya maoni waliyoleta yalipokelewa na yanafanyiwa kazi, na mpaka sasa hivi bunge litakapokuwa limekamilika, basi watakuwa wamemaliza kazi yao kwa mujibu wa katiba, watapelekwa kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kufanyaje, ya kusaini na iwe sheria. Kwa hiyo vitu vyote vinafanyiwa kazi, viko katika hatua mbalimbali za kufanyiwa kazi. Wanaenda kuambia watu kitu ambacho kiko kinafanyiwa kazi kwa sababu kubwa mbili. Moja ni kuwafanya wafarakane na serikali, lakini la pili ni kwa sababu wanajua watu wengi hawako informed, hawana taarifa ya vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo naweza nikasema kwa ujumla maandamano yale, mimi kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, hayakufanikiwa hata kidogo, kwa sababu Chadema Mwanza haikubaliki.
Okay, tumalize.